E bana, tupo kwenye shushaini hapa. Hapa bwana ni zengwe, nongwa na majungu. We mtazamaji, kazi yako ni moja tu, kusikiliza na kuchukua yanayofaa, yasiyokufaa achana nayo. Sio tena hilo kama nimekwambia hapa ni mizengwe, majungu na nongwa. Hii si mtaani, mtuingilie. Sawa bwana. Jambo la kwanza ninalolitaka hapa, jambo la kwanza sasa, angalia nongwa hizo. Jambo la kwanza bana, watu wa Simba na watu wa Azam bana, tuwapigie makofi Yanga kuchukua ubingwa. Kisugu hujapiga makofi.
Piga makofi Yanga bingwa.
Yaani si nimekwambia hapa sehemu ya nongwa hajapiga makofi.
Tupigie makofi ndio sheria.
Kisugu hujapiga makofi. Ngoja kwanza.
Au wasimame, wasimame.
Makofi yanatosha.
Kama atashindwa kupiga makofi akiwa amekaa asimame.
Makofi yanatosha. Kisugu. Miraji kapiga makofi, hao watapiga makofi. Hujapiga makofi kwa sababu gani?
Miraji kapiga makofi kwa mtazamo wake. Kapiga makofi kwa mtazamo wake. Wenye kutambua haki na batili hatuwezi kupiga makofi. Batili haipigiwi makofi. Batili haipigiwi. Kuna batili na kuna haki.
Kisugu, Yanga bingwa sio bingwa?
Bingwa Magumashi.
Kivipi? Kivipi atuambie kivipi?
Shika tambo lako.
Kisugu, Yanga bingwa sio bingwa?
Kivipi?
Bingwa wa Magumashi ndio bingwa pekee duniani aliyepatikana mwaka huu.
Kivipi?
Waamuzi wengi kufungiwa kuliko timu nyingine yote duniani. Ndio bingwa pekee aliyepatikana mechi mbili kadi zimefutwa nyekundu kaenda kunufaika yeye. Hapo mimi nakapiga makofi, mimi na akili timamu wewe. Hawa wanapiga makofi na kushangilia wana haki. Kazi ya mtoto anajua alichokula, ajui namna ambavyo baba alivyotafuta. Kama kakaba mtoto akilesi anashangilia tu nimekula nimeshiba. Hao watu wapige makofi.
Yaani mwanangu wewe hata Miraji, unajua Miraji unajua mimi nasompenda Miraji hivi sana. Hata Miraji tena
Sawa, mtazamo wake. Kwa sababu kwanza ukimzungumzia Miraji, mimi mdogo wangu haja mjini kanikuta. Kwa hiyo mipango ya mjini mimi naijua.
Sio hoja hiyo. Sio hoja.
Dodi.
Uje na panga, uje na panga,
Wewe unaruhusiwa kuongea, ongea, wewe ukiongea naingia.
Kwanza mimi namrekebisha ndugu yangu Kisugu.
uje na bunduki.
Mimi mjini sikuja, mimi nimezaliwa mjini.
Sawa, potelea mbali, uwe na ndio maana umepiga makofi. Uwe na panga, uje na bunduki,
Si unanielewa?
Mjini?
uje na matofali.
Mimi sikuja mjini. Mimi nimezaliwa mjini.
Dodi.
Safi kabisa.
Na kwenye familia yetu hamna hata mmoja asiozaliwa mjini.
Sawa. Kisugu tulia. Miraji. Kwa nini umepiga makofi? Umesikia hoja ya Kisugu? Yanga tulieni. Yanga tulieni, na Azam tulieni. Umepiga makofi, huyu katoa hoja yake.
Sawa.
Kwa nini hajaipigia makofi Yanga kuchukua ubingwa?
Ndio.
Wewe umepiga. Kwa nini umepiga?
Yanga bingwa. Kwani ni mbaya kumpongeza bingwa?
Anasema si anasema magumashi? Anasema magumashi.
Yeye kwa muono wake, mimi ukiniuliza, naona nina pointi zangu kwa sababu unaposema Yanga magumashi, yeye katoa sababu zake kama kuna marefa wamefungiwa kwa sababu ya mechi za Yanga.
Aha. Ndio.
Si ndio? Kwanza naweza nikamkosoa kidogo bra zangu Kisugu.
Ndio.
Kama ligi ya NBC afuatilii.
Aha.
Ushanielewa?
Wenyewe kwa wenyewe unajua hapo.
Ulicheki mechi ya Azam na Mtibwa?
Mechi ya Azam na
Azam anashinda goli 2.
Chamanzi au Manungu.
Manungu, ulicheki? Goli la Kipre Junior ulicheki?
Kwenda kuchonga kona. Jibril Sila anauweka ule mpira. Jibril Sila weka kona moja ndani, kaa vizuri Nasiri Kombo anaondosha kwenye hatari. Jimison Mwanuke, Jimmy Mwanuke kazidiwa maarifa na nguvu na Pascal Msindo. Kosa nguvu tu Jimison Mwanuke. Yannick Litombo Bangala, Yannick Faisal, mabao 15 ya ufungaji sambamba na Stefan Azizi anajaribu kupita Kipre Tiaguri, Kipre Junior anafaa Kipre! Mwamuzi anasema hapana. Mwamuzi anasema hapana. Kipre Tiaguri alikwenda kufanya yale ambayo amekuwa akifanya, lakini Lakini hapana, nimeambiwa hapana Kipre. Bado scoreboard zitabakia zile zile mbili. Kipre Aguri, Azam FC hawaamini na hawaelewi vile vile. Tazama alikuwa anaondoka Kipre Aguri. Unaweza ukajiuliza labda pengine kosa liko wapi, ama ile bato yeye na
Nilicheke.
Eh? Kwa hiyo refa yule akifungiwa anahusika na nini na Yanga?
Mbona sasa na wewe Miraji, kwa nini usiseme game ya Simba na Kitayosha? Kwa nini usiseme game ya Simba na Tabora?
Tunatolea mifano ambayo
Unataja mechi ya Azam?
Mimi sitoi mfano wa Simba, sitoi mfano wa Yanga. Mimi nafuatilia ligi ya NBC, na cheki michezo ya kawaida na michezo mikubwa.
Sawa. Kwa hiyo
Hii shida ya marefa sio kwa Simba na Yanga, brother. Si unanielewa? Ndio maana marefa wetu hawaendi chani wala hawaendi Afconi, kwa sababu sio kwenye michezo mikubwa tu.
Sawa.
Ushanielewa eh? Ndio maana nimekutolea mfano mdogo, mechi ya Azam na Mtibwa, goli la Kipre Junior kalirudie. Mtu anapiga chenga watu watatu, anaenda kufunga goli linakataliwa. Kwa hiyo mtu akipigwa chenga kidondoka chini faulo. Dodi, nakuuliza wewe mzee wangu.
Sio faul.
Kwa hiyo mimi hauwezi ukanipa, subiri basi Dodi, sinaongea mimi brother.
Kwa hiyo subiri.
Hauwezi ukanipa sababu mimi kumkatalia Yanga ubingwa kwa sababu ya marefa. Kwangu mimi hiyo sio sababu msingi. Nipe sababu maalum mimi nikuelewe Dodi. Ukiniambia swala la marefa chini, Mtibwa anacheza na EF. Sijui unanielewa? Anacheza na EF. Manungu vile vile Mtibwa anakataliwa goli lake la halali raundi ya kwanza ya ligi. Ile mechi ya Simba na Yanga.
Hapana, Mtibwa na EF. Nani EF na Mtibwa?
Ile mechi ya Simba na Yanga.
Hapana, sio Simba na Yanga.
Dodi, shida ya marefa.
Kwa hiyo marefa wetu hawajui. Marefa hawajui au?
Wana shida kubwa sana. Ndio maana Dodi, subiri ile Dodi, ndio maana wanaenda kumbuka kwenye mashindano makubwa.
Hawajui.
Chani wanaenda kumbuka. Afconi wanaenda kumbuka. Dodi, umeona Azam? Umeona Azam Media anafanya kazi kubwa mno. Sisi na Australia tumepishana masaa 9, ligi yetu wanaifuatilia.
Ndio.
Sisi na China masaa 12, ligi yetu wanaifuatilia. Sisi na Marekani baadhi ya miji kuna masaa 7, kuna 8, kuna 9, ligi yetu wanafuatilia kupitia Azam. Sasa usizani wakina Musepe hawafuatilii ligi yetu. Wanafuatilia na udhaifu wa marefa yetu wanajua. Kwa hiyo Dodi, kuhusu Yanga kuto kumpa mimi ubingwa kwa sababu ya marefa, kwangu mimi sio sababu.
Haya. Bana Kisugu unamjibu wewe, baki wewe mada ushaivuruga hapa Kisugu. Bana wewe mjibu bwana Kisugu na maiki unayo hapo kabla haijaja
Mimi kwanza nimpongeze mara moja kwa sababu mara moja ni watu ambao wako tofauti na kina Kisugu. Umeelewa bwana, ni mtu ambaye anatoa hoja na yeye anasimamia ukweli na anasimamia haki. Kwa sababu moja ya matatizo yaliyoko Simba hawa kina Kisugu wanachangia. Na wako wengi, wapo kama 6 8 hivi. Umeelewa bwana? Ili Simba ifike mbali inabidi hawa wakamatwe, wawafungie kwa muda fulani hivi.
wawafungie wapi sasa?
Na wanajulikana hawa waweke tu hata detention.
hata kwenye mapipa.
Si umeelewa? Wanajulikana kwa sababu leo hii umeelewa bwana, unashindwa kuipongeza timu ambayo mafanikio yake yanaonekana live. Mambo yaliyofanyika Yanga huu msimu wa pili wa tatu, umeelewa bwana? Na yeye ana lugha yake anasema Yanga anashinda kwa fluke, anapata ubingwa kwa fluke. Kwa sababu hata mwaka jana hivyo hivyo tumeingia Confederation, ameshindwa kutupongeza finali. Si umeelewa bwana? Akasema hilo kombe la loser, njoeni kombe la kiume. Mwaka huu tumeingia robo finali, kombe lake ambayo yeye anashiriki mara ngapi? Mara 5 hivi. Bado anashindwa kupongeza. Sasa mtu ajabu. Na hii ni roho mbaya, si umeelewa bwana? Sasa mara moja ni moja katika watu ambao watafika mbali katika michezo kwa sababu ndio wanatakiwa. Sasa matatizo yaliokuwa Simba hawa kina Kisugu wanasababisha, kwa sababu leo hii Simba na watu milioni 30 40 ambao wanatumia gharama zao, wanatumia nani zao, umeelewa bwana, kuisupport timu, lakini kuna watu 6 6 7 kama hawa wanaoharibu timu.
Subiri, labda kwa maneno yenu anaweza labda akawa amebadilika kidogo. Ngoja nimwekee tena maiki. Kisugu ipongeze Yanga kuwa mabingwa.
Badilika wewe.
Siwapongezi kwa sababu ubingwa wa Mkumashi.
Dodi, nakuuliza swali.
Na labda niseme kitu kimoja tu Dodi, lete mic. Miraji kaongea vizuri sana.
Dodi.
Lakini nafikiri Miraji kilichopo mbele hakukifahamu.
Huyu anaongea kama cherehani ujue, tutakuwa tumalize hapa.
Wewe umeuliza Yanga, bahati nzuri akaenda kutolea Azam na Mtibwa wapi? Hoja iliyokuwepo, mimi napita kwenye marejeo ya kamati ya masaa 72. Sikilizani vizuri hapa. Tusirukeruke.
Kamati ya masaa 72 imekwenda kufuta kadi kwenye mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na Coastal Union ya Tanga,
Leta nimpe Dosa. Huyu Dosa no.
kwenye mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na Prison. Na hii michezo yote miwili zimekwenda kuasiri timu pinzani, zimekwenda kunufaisha Dar es Salaam Young Africans. Hoja hapa si kuzungumzia waamuzi matatizo yao. Nisikilize, usipeleke mic wewe. Unaongea kwa kitu.
Ah, Dosa anaruhusiwa.
Wache watapapalika tu.
Dosa ana mic anaruhusiwa.
Shehe, twende taratibu sasa moja moja.
Tulia kwanza wewe.
Watu wengi wanataka kuongea.
Mimi ndo naongea na mic huku, nimepewa zamu yangu.
Bana Dodi, mbona unampa kiburi?
Usipaluke kama ndege kicheche. Hoja iliyokuwepo hapa ya msingi, mimi ninayopinga, kuna mtu akatae kwamba kadi mbili zilizofutwa nyekundu Dar es Salaam Young Africans hazikukwenda kunufaisha kwenye ubingwa wao. Kama kuna mwamba mwanaume hapa akatae.
Asante sana.
Mimi hapa nakataa.
Asante sana. Asante sana Azam TV na wanafamilia wote wa mpira ambao tumekusanyika hapa. Lakini Dodi, nilishawahi kupa matatizo ya ndugu yangu Mikoi Kisugu.
Sawa. Nakumbuka.
Moja katika tafiti ambazo nilizifanya katika hospitali ya Mirembe, hospitali ambayo ina shida ya matatizo watu wenye akili.
Ndio.
Wale wametoa tathmini kwamba 80% ya wagonjwa wanaokuja hapa katika hospitali yetu ni wanachama na mashabiki wa Simba.
Safi.
Kwa hiyo sitaki kusema kwamba Kisugu yuko huku au Miraji yuko huku, lakini sisi sote hapa tutajaji kwenye hizi 80% Kisugu tunamweka kundi gani? Number 1.
Ilembe.
Mirembe hiyo. Mirembe moja. Bila kupingwa.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kuna mambo hayahitaji mitazamo ya juu ili kufikiri.
Ndio.
Mimi nilitarajia sana Miraji leo atakengeuka tabia zake. Nampongeza sana ndugu yangu Miraji mara moja.
Makofi kwa Miraji.
Ah, Miraji mwamba.
Yaani Miraji nikupongeze sana. Na kabla ya kuanza kipindi nilikwambia haya unaosema hapa nataka ukayaseme pale kwenye Azam TV.
Sawa sawa.
Kwa hilo nakupongeza sana, umekuwa mkweli, lakini watazamaji msitake kumlaumu Kisugu.
Ndio.
Anatakiwa kulaumiwa ni mtu ambaye anakwenda kumpa mic Mikoi Kisugu. Kwa nini tunakwenda kumpa mtu ambaye tunaamini akili yake haziko sawa sawa?
Maana mie.
Kabisa.
Hivi ndugu yangu Dodi, hebu tuende pamoja. Mimi nina akili timamu na wewe una akili timamu. Alafu mimi nakuchukua wewe na kupeleka hospitali ya Mirembe. Nani mwenye matatizo hapa?
Da, mimi nilopeleka hospitali.
Eh?
Mimi nilopeleka hospitali.
Mimi nilikupeleka wewe hospitali ndio nina matatizo.
Yaani ni huyu aliyekupeleka wewe.
Ah, ya.
Na ndio maana miongoni mwa afisa habari wa klabu ya Azam aliwahi kusema shida sio Mikoi. Shida ni nyinyi waandishi wa habari mnaochukua dhamana kwenda kumpa kipaza sauti.
Kisugu amesema kwenye kamera.
Taasisi kubwa ya Azam TV imekwenda kumpongeza Yanga Afrika kwa kuchukua ubingwa wa tatu mfululizo.
Ahmed Ally mimi kapongeza.
Afisa habari wa klabu ya Simba amekwenda kuipongeza Yanga Afrika.
Yeye.
Kocha wa Simba Sport Club Pepe Galiona Mnene ambaye ndio wao wanamwamini ni kocha bora, pia alikwenda kuipongeza Yanga. Who is Kisugu? Who is Kisugu? Mimi nilifikiri Dodi, kabla hiki kipindi utaanza, tutapata wapi eka zetu nne?
Kweli bwana.
Mimi nilijua kabisa na mimi nakwambia.
Ni kweli. Ametoa ahadi ya shamba.
Na mimi
Kamera sasa Azam TV hizi hapa.
kama
Wallahi mimi nakupa shamba wewe.
nafikiri nyinyi mashuhuda katika hili. Kisugu alipaza sauti kupitia Azam TV na mtangazaji akiwa ni Jamali ambaye ni Dodi.
Ndio.
Akasema kama Yanga isipochukua ubingwa atatoa eka nne za shamba. Sasa ili mimi niendelee kuzungumza, lazima Kisugu awasilishe hati ya shamba. Na kama atashindwa kuwasilisha hati ya shamba, Kisugu atumie kipaza hiki hiki cha Azam TV kwenda kuiomba radhi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa taarifa zake za uongo.
Kuomba
Bwana atachanganyikiwa jua Dodi.
Waswahili wanasema
Franki tulia, Franki nitakuja kwako.
kuivaiva kwa kulukaluka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Inahusiana nini na shamba?
Kabla hoja ya shamba sijaweka sawa sawa, kuna kijana, kuna mambo amesema niweke level kidogo. Nafikiri hoja ya msingi haijui. Anapapalika Kisugu shamba, Kisugu Mirembe. Hoja ya msingi, kadi mbili nyekundu zilizofutwa zimekwenda kuinufaisha Yanga. Tulia basi.
Toa mbili hizo. Pointi 6 toa.
Tulia basi.
Aha.
Tulia. Toa hizo tulieni, kuweni na uvumilivu. Na nikasema ndio bingwa pekee ndani ya Tanzania mwaka huu. Waamuzi wengi wamefungiwa kwenye mechi zake.
Hoja najenga, haya matukio yananipelekea mimi kufikirisha kuto kupongeza. Wai mtu mmoja, tulia wewe, maiki kwa kwangu. Utarukaruka umefika wewe. Kwanza mimi mwalimu wako, kataa mbele ya kamera. Kataa wewe, sio mwalimu wangu.
Mwalimu wako vipi bwana? Sio hoja hiyo. Mwalimu wake wa vipi? Mwalimu wake wa vipi? Kwanza unatakiwa ujibu hoja ya mwenzako. Hoja yake ya msingi, wewe ulisema ubingwa utachukua wewe. Kwani usimjibu hoja yake? Alafu unapozungumzia kadi nyekundu kwanza Kisugu.
Godi kaja. Godi kaja.
Unazungumzia kadi nyekundu wewe mwenyewe kwenye mechi zako mbili nje ndani umekula chuma saba. Unazungumziaje kadi nyekundu?
Subiri, wewe umefunga magoli mangapi huyu?
Goli saba kwenye mechi yake alikula kadi nyekundu. Na yeye ndo alitakiwa atetee huo ubingwa kwa sababu yeye ndo timu shindani.
Kwa hiyo subiri, Yanga ukiondoa KMC kafungwa goli 8 na Yanga.
KMC.
Timu inayofuata ni Simba.
Ndio. Inayofuatia ni Simba kula chuma nyingi. Na ndo kachangia ubingwa huu kwa pointi na magoli. Katika mtu ambaye
Wewe ongea wewe, mic unayo.
Katika kitu ambacho kinachoniuma. Kufungwa goli 7.
Na Dodi.
Tulia, Azam mnakuja.
Dodi, naomba nikwambie jambo moja.
Na mihela lakini watatu.
Bado na uchungu na wewe.
Godi itakuja. Godi itakuja.
Na uchungu na wewe.
Tulia.
Usile
Eh bana, Azam FC. Azam FC. Simba na Yanga tulieni kidogo. Azam FC. Mna matatizo gani?
Sisi hatuna matatizo.
Katika msimu hawana shida.
Katika msimu ambao tumefanya vizuri, msimu huu tumefanya vizuri.
Mimi ni msaidizi yangu Azam. Moja ya sababu ambayo yeye anasema kufanya vizuri, kwanza ni kuhakikisha kuiondoa Simba nafasi ya pili.
Katika msimu taifa linaenda kupata aibu kwenye mashindano ya kimataifa, Yanga akibaki peke yake. Sina mashaka na Yanga kama atafika robo finali, group stage au nusu finali, kwa sababu Kitu ambacho alichonionyesha shirikisho na msimu huu.
hawa Yanga wana nini?
Ila Dodi, kila kitu kina uzoefu wake. Azam toka imeanzishwa, toka izaliwe, hakuna hata msimu mmoja Azam waliosajili vibaya. Azam wana wachezaji Simba na Yanga hawana.
Wewe Miraji unasemaje wewe?
Azam wana wachezaji Simba na Yanga hatuna. Nisikilize.
Na Feitoto yupo.
Umemwona Kipe Junior? Umemwona mwanangu nani?
Sila.
Jibril Sila. Brother, yule angeenda kucheza kwenye pressure ya Simba na Yanga.
Anatokea pembeni huko.
Ile mashine ukimwangalia Jibril Sila, kamwangalie Selman Kalu. Mwangalie Solman Kalu, mwangalie Jibril Sila.
Miraji, Azam wana nini?
Nisubiri, nisikiliza.
Basi zuri wanalo.
Nisikilize. Umemwona huyu? Ajue kabisa raundi ya kwanza atacheza na Mshelisheli.
Yule alikera.
Raundi ya pili anaenda kukutana na timu nne.
Yaani wewe si ulikuwa unapigwa tano mpaka ukapata uzoefu.
Hana uwezo. Nisikilize.
Wewe si umefungwa 5-5.
Kumbe anataka Sikiliza.
Wewe ongea, wewe endelea kuongea, wewe ongea.
Ulifungwa 5-5 na Al Ahly, ukafungwa na AS Vita, umefungwa 5, si umepata uzoefu?
Mimi nimepiga 5, nimepita malengo kama alivyokuwa Yanga. Nisikilize. Mimi nimepigwa goli 5, nimepita malengo kama alivyokuwa Yanga. Yanga msimu huu malengo yake alisema ni group stage, kaenda kucheza robo finali. Mimi kipindi napigwa 5, malengo yangu yalikuwa group stage, nimeenda kucheza robo finali. Huyu hapa huyu. Yaani anachukuliwa nje ndani.
Kweli Miraji?
Dodi.
Utamfunga Mamelodi, utamfunga Ahli. Subiri Dodi.
Jamani, tushirikiane basi mada ya Azam.
Alafu Dodi,
Leta mic, leta mic.
Dodi, Dodi.
leta
Lete kwangu mic Dodi nimjibu huyo.
Dodi. Nisubiri nimalize.
Mimi nataka nimjibu mada yake.
Mike hii hapa.
Subiri nimalize Dodi.
Huyu mike anayo.
Nimjibu mada yake.
Mwache endelee ongea.
Dodi subiri nimalize.
Namjibu mada yake. Mara ya mwisho Yanga kufanya vizuri mashindano ya kimataifa mwaka 1998.
Nashukuru.
Amekuja tena kufanya vizuri mwaka 2023 24. Miaka mingapi imepita?
Tulia.
Timu yetu ya Azam FC.
Tulia, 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 tulia. Twende break kidogo. Sawa eh? Tupate kidogo wadhamini. Ninaporudi hapa hii mada inaendelea. Eh bana, tumerudi tena kwenye Nongwa. Kwanza hapa yani nishakwambia hapa kwenye Nongwa, majungu na mizengwe ndio habari ya hapa. Hapa hamna ustaarabu. Dawa inakuingia tu. Mazuri yachukua, maovu yaache. Bado tuko na mada ya Azam FC, timu kubwa tatu Tanzania, Yanga, Simba na Azam. Tushaizungumzia Yanga kidogo, tumeizungumzia Simba, sasa tupo kwenye Azam. Sawa eh? Mada inaendelea. Ehe, bwana Miraji.
Dodi, subiri nikwambie kitu kimoja.
Tulia Miraji, ongea.
Dodi.
Subiri.
Itakuja.
Subiri basi.
Sema huyu kashamsema Azamu.
Sawa, mwache amalizie.
Subiri.
Kasema anang'ang'ania nafasi ya pili.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Dodi.
Tulia.
Shughuli ataiweza kumjibu sisi kama Azamu anashindwa
Mwache amalizie.
Subiri nikwambie kitu
kumjibu.
Aha, aha.
kimoja Dodi. Subiri nikwambie kitu kimoja.
Aha.
Mimi nipo kwa Azam, si ndio?
Azam anasema katoa mfano kuhusu Yanga. Anashindwa kuelewa kitu kimoja. Huyo Yanga unapomuona sasa hivi anafanya vizuri mashindano ya kimataifa. Kwanza kaanza kulitawala soka la ndani. Dodi, tabia mzuri inaanza kwako.
Alafu sisi hatujaanza kufanya vizuri sasa hivi.
Nisikilize. Sijui unanielewa? Sawa, mimi nakukubalia.
Sisi hatujaanza kufanya vizuri sasa hivi.
Nakukubalia hata sawa, hata huo mwaka anaocheza robo finali, angalia katika misimu miwili bingwa alikuwa nani?
Kila tisa tumecheza robo finali sisi Champions League ya Afrika.
Alikuwa yeye mwenyewe. Maana yake anaweza kutengeneza ubora katika ndani.
Ndani. Muelewe Miraji.
Alafu ndo akatoka nje.
Anaanza kwanza nyumbani.
Wewe Dodi, huyu ana ubora gani hata hapa ndani?
Sasa Dodi, ngoja kwa nini Dodi?
Dodi.
Nisikilize Dodi.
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 Mimi na
Dodi.
Nisikilize Dodi.
ubora.
Simba anaenda kumtoa FC Vita. Tunaenda robo finali, si ndio?
Ndio.
Bingwa alikuwa nani?
Wewe umeenda robo finali mwaka huu, bingwa mwaka
Simba. Simba.
Bingwa alikuwa?
jana alikuwa nani?
Simba.
Bingwa alikuwa Simba.
Simba.
Huyo anaposema mwaka jana mimi nimeenda robo finali, maana yake nimeanza kujitengeneza kwanza kwa utawala wa ndani.
Wewe uko na utawala mwaka huu bwana wewe.
Ndio maana mimi katika mtu ambaye mimi ananisumbua kwenye ligi hii ni Azam.
Tawala wa ligi miaka mitatu mfululizo Yanga.
Ni Yanga.
Azam. Yanga.
Ushanielewa ni nani?
Subiri, unga.
Ushanielewa? Ananisumbua ni nani?
Robo finali mwaka huu.
Ananisumbua ni nani? Mimi nimeanza kutengeneza falsafa, yani mimi njia naopita.
Mtawala nani
Subiri basi, subiri.
Umeiona ile Simba?
Mimi namuelewa Miraji.
Uzoefu aliokuwa nao Simba, hata kocha nikiwa mimi mashindano ya kimataifa naenda robo finali.
Miraji anasema
Simba.
Uzoefu alikuwa nao Simba yale mashindano, hata kocha nikiwa mimi.
Azam Azam.
Nani? Shirikisho hata makundi hajagusa.
Nini?
Shirikisho hata makundi.
Azam.
Hata makundi.
Dodi.
Kocha wewe.
Alafu wewe zungumze Champions League.
Kila kitu kina process.
Yaani wewe umeshindwa kuilinda 10,000 unaweza kuilinda laki wewe.
Kila kitu kina process.
Dodi, Dodi, Dodi Miraji amefunga kamba.
Dodi. Nisikilize wewe Dodi.
Dodi.
Huyu analilia wembe. Lakini ninapokuambiaje,
Anazungumza kuhusu Azam.
Ndio.
hizi kamera data zake hazipotei.
Ndio.
Hizi kamera data zake hazipotei.
Azam anafeli wapi?
Ana Balola, ana Yakubu.
Ndio.
Hiyo Ivory Coast ujue.
Finali unashiriki tu.
Ujue unataja national team Ivory Coast hiyo.
Abalola.
Yakubu unataja Ivory Coast ujue Dodi hiyo.
Yakubu.
Sijui unanielewa? Kipe Junior, Kipe Cheche.
Dodi. Dodi.
Dodi sijui unanielewa wa muziki wa Azam.
Samani kidogo.
Pale kati kuna mtu mmoja Frank Dubai, kuna Shua Boy. Oya wewe. Hiyo sasa kama sasa hivi unavyomzungumzia Rudi Aucho na mwenyewe nani pale Mudathiri haya.
Miraji. Miraji. Miraji.
Sijui unanielewa? Hao shirikisho hapo.
Dodi. Dodi.
Ndio itakuwa haya watoto wadogo.
Huyo kila kitu kina process.
Dodi.
Labda ni mjibu Miraji.
Kwani wewe miaka mingapi unaingia shirikisho?
Unanielewa?
Dodi.
Miaka mingapi unaingia shirikisho?
Huyu alikuwa na timu.
Kila kitu kina process.
Nawatetea Azam, nawatetea Azam.
Oye Dodi.
Miaka taa.
Mimi Dodi,
Miaka mingapi unaingia shirikisho?
Nawatetea Azam. Nawatetea Azam.
mimi Dodi nakupa ahadi.
Azam wamesema wanafanya usajili upya.
Kisugu amekuongopea, Kisugu amekuongopea
Mwaka gani Azam hajafanya usajili?
Wanafanya usajili kwa ajili ya klabu bingwa.
kiwanja.
Mwaka gani Azam hajafanya usajili?
Amekuongopea kiwanja. Sheria ilivyoahidi anatakiwa. Mimi Dodi nakupa ahadi. Mshindi wa pili nachukua na naenda klabu bingwa nafika robo finali Dodi.
Azam kaleta mchezaji national team Ivory Coast. Unanielewa?
Wewe Dodi wewe.
Dodi unanielewa?
Mimi nakwambia.
Tatizo lako Dodi. Wewe huyu Miraji ni mchome aliyechangamka.
Shua Boy ana miaka 17 hapo.
Wewe hujamuelewa.
Shua Boy, nisikilize.
Miraji ni mchome aliyechangamka.
Shua Boy ana miaka
Nakwambia mimi.
Kwa hiyo Yanga.
17.
Huyu mchome aliyechangamka. Kwani mchome Yanga?
Ushanielewa? Shua Boy hapa na miaka
Mchome Simba.
Mchome Simba.
hapa na miaka 17. Sijui unanielewa? Shua Boy ana miaka 17, chini kuna mtu mmoja anaitwa Frank Dumayo. Sijui unanielewa? Pale juu kuna mtu mmoja anaitwa Kipe Cheche. Huyo kila mpira unaokota. Nyuma kuna Yakubu, kuna Balola. Huyo Balola hiyo zaidi ya mishale kudaka. Huyu hata shirikisho kunusa hajawahi kunusa. Unaenda kumpeleka akapambane na kina Ali Malu. Mzee wangu.
Wewe muache aende, uwezo si anao.
Wakina Pesau, wakina Kahaba.
Mimi sijamuelewa maana yake nini.
Yani ngoja kwa
Hana sauti bwana.
Kaekwa Mzamiru Yasini.
Mimi maana yake mimi sijaielewa.
Kaekwa Mzamiru Yasini, kapoteza viungo wote.
Frank. Kwani Simba imepungua kiwango au Yanga imekuwa bora zaidi?
Simba, umesikia? Simba ni bla bla ni nyingi.
Yote mawili.
Yote mawili.
Tena kuna engo moja Frank.
Simba bla bla ni nyingi.
Dodi, yote mawili.
Alafu pili, yote mawili yanawezekana.
Na nini sababu ya Simba kupungua? Yaani why Simba iko hivi? Tatizo kubwa ni nini?
Kwanza cha kwanza,
Shida ya muamini Mangungu wakati Mangungu ndio kiongozi bora.
Sasa wewe unalazimisha hawa muamini Mangungu.
Ni kweli.
We Simba.
Wamepigia kura wenyewe.
Sisi
Unajua subiri kwambia kitu kimoja Dodi.
Kula, lakini Mangungu si ndio kweli kabisa.
Unajua Dodi?
Mangungu
Lete mic huko.
Wamepigia kura, si wamepigia kura wenyewe.
walipigia kula wenyewe.
Dodi.
Hamna mtu aliyewalazimisha.
Dodi.
Hebu aha.
Subiri nikwambie kitu kimoja.
Sawa, nitakupa.
Dodi, naomba unisikilize. Tusiwe tunalukaluka kukosa kuwapa watu faida. Hoja iliyokuwepo mbele yetu lazima tuzungumze hoja moja tuimalize. Hoja kwa nini Azamu wanashindwa kufanya vizuri.
Wewe maneno yako makali bana.
Ndio hoja ya msingi. Tutafute Miraji kasema katoa wasifu wa wachezaji wa Azam, kwa nini hawafanyi vizuri? Hii ndio hoja.
Kwa nini?
Hawa hoja zao ndogo zitajibiwa tu.
Ngoja nitoke ndio useme.
Azam.
Ngoja basi subiri sisi.
Tulia, tulia.
Nenda kukaa kule basi.
Kaka chini.
Sitaki kuonekana mimi kwa tunaongea wewe bwana.
Tulia.
Maneno yake makali.
Hoja ya Azam wafanye vizuri.
Ananifundisha kazi.
Wanaosababisha Azam kuto kufanya vizuri hawa. Na jezi zao hawa. Hawa.
Mashabiki.
Ndio.
Wa Azam.
Kwanza ukitaka kujua. Nataka niendelee na mada.
Sasa wanahusika nini?
Nataka niendelee na mada. Nataka niendelee na mada.
Kwani si hatujui Azam
Azam amepanda mwaka gani?
2004.
Muulize 2008 ukashaanza kupenda mpira au bado? Tayari. 2007 alikuwa anapenda timu gani muulize?
2007
Azam FC.
Hoja umekuba umeelewa?
Azam FC.
Nafikiri hajaelewa, naomba nirudie.
Kajibu vizuri.
Azam imepanda mwaka 2008. Ndio Azam inajulikana iko wapi? Iko duniani. Maana yake unapozungumza 2000
Lakini Kisugu, mshabiki anahusika nini?
Kabla timu haijapanda daraja, si iko chini daraja la pili inacheza. Unakosea.
Haya, Simba inafanya vibaya. Mashabiki ndio mnasababisha.
Godi. Ndio, ukasema. Huyu sikasema. Wakapiga makofi kwamba shida ya wana Simba ni wana Simba wenyewe wamwamini kiongozi wao. Dodi, umenielewa vizuri?
Godi, hiyo mic mpe huyu bwana.
Ongea tu hapa.
Anasikia hapa.
Dodi, umenielewa vizuri? Mimi na maana ya msingi Dodi. Hawa kuna timu zao. Hawa huyu mimi namjua mzee wa kuku na wajua. Mimi anaojuana nao toka 1992 93 90 weka ta. Waambie watu kabla Azam hajazaliwa kuletwa duniani wetu timu gani?
Azam.
Alafu Dodi, sikiliza nikwambie, wala hiyo sio topic ya kwamba Azam kwa sababu wao wameanzishwa 2008 basi ina maana 2000. Kwani wewe hiyo Simba ilikuja 36, 35 ilikuwa timu gani?
Haya, Godi wewe toa na wewe kwa nini Azam inafanya haifanyi vizuri?
Yaani ukizungumzia Azam
Ngoja Godi atoe na hoja yake kuhusu Azam.
Ukizungumzia Azam kutofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ni bado tu hawajajibu.
Ya ndani anafanya vizuri.
Hata ndani kwanza hawajafanya vizuri, wamefanya vizuri mwaka mmoja tu.
Kwani wana shida gani? Mbona watu wanao?
Kaka, mipira mipango.
Mipango gani?
Mipango. Lazima
Kwa hiyo nyinyi mnafanya mipango.
Nisikilize, mipango yetu sisi iko vizuri. Sawa sawa kabisa.
Mipango gani?
Yaani unaona sisi nje ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Nje ya uwanja. Tunapojizatiti kutafuta pointi tatu. Tunakuja uwanjani mashabiki wengi. Tunakuja tunawapa wachezaji wetu morali. Hatuamini kwamba ukipoteza mechi hii, mechi ijayo unapaswa tena kupoteza mechi. Sisi tunahitaji wachezaji wetu. Leo tumekosea kidogo, basi mechi ijayo turudi katika hali yetu nzuri. Umeona tulipopoteza mechi na EF. Ilichukua takriban mechi 10 mbele kuja kupoteza mchezo mwingine dhidi ya Azam. Na mpaka ligi inamalizika tumepoteza michezo miwili. Hata msimu uliomalizika hivyo hivyo tumepoteza michezo hiyo miwili. Hawa pia wana mashabiki wengi kama sisi, hawa madunduka. Si wanao mashabiki wengi kama sisi. Lakini kwa nini wao mwaka huu hawakuwa vizuri?
Umewahitaji?
Yaani unajua Yanga ukiitoa kwenye ligi msimu huu, Azam bingwa.
Alichokiongea kaka ni sahihi. Kwa nini? Sisi mechi ambayo ya shirikisho tuliotolewa na Waethiopia tulienda sina slogan yetu
Mlitolewa na Ethiopia?
Wale waliotolewa kwa penalti.
Sisi tulisema timu yetu ikishinda kila mchezaji atofunga goli tutampa mbuzi, si ndio?
Pakula hawana wale.
Lakini ile ile tukaenda mpaka kwenye ligi. Leo sisi ligi kushika nafasi ya pili kutokana na nini? Tunatoa zawadi.
Dodi samani kidogo.
Dodi nafasi ya pili Azam bwana.
Dodi samani kidogo. Unajua nani, nataka niwaambie wazungumzaji. Hapa tunapozungumza dunia inakwenda kutuona. Na lazima tuzungumze ili watazamaji kuna vitu wafanyeje? Wajifunze. Mimi nimesema mashabiki hawa tatizo, nilikuwa na maana nyinyi. Nisikilizeni. Sasa natoa klipu ya mchezaji ambaye alikuwa ndani ya Azam Dube. Alisema tatizo la Azam nini? Unajua nyinyi sikilizeni, mchukue tuongeni. Hao wana shida. Na wallahi na watakwambia Azam kwa hawa.
Wewe usiape wewe. Masuala kwa sitaki. Masuala kwa mimi sitaki. Masuala kwa sitaki. Wallahi neno kubwa bwana. Wallahi neno kubwa sana Kisugu.
Tulia. Dodi. Tulia nimalize.
Dodi, ngoja.
Tutaigeuza mic hapo.
Muongo.
Dodi, ngoja nimalize.
Sitaki masuala kwa hapa, sitaki.
Sindano
Tunarudi pale pale.
Wewe unasema mashabiki, unasema viongozi wa Azam. Unapozungumza tuelewe. Unawazungumzia mashabiki au viongozi? Kwa sababu Dube hajazungumzia mashabiki, Dube kazungumzia viongozi. Na Azam ilianzishwa kwa sababu ya Yanga.
Dube kwa
Huo ndio ukweli.
Dube kwa.
Kwani hatujui? Au unataka tuongee ukweli?
Godi tulia.
Bwana sikiliza. Saidi Salim Bakhresa ni mwanachama halali wa klabu ya Simba tangu miaka hiyo. Aliona hapati nguvu ya kuitendea haki Simba, hawataki kumpa uongozi, akaanzisha klabu yake Azam. Lengo na madhumuni ni kuididimiza Yanga Afrika, na alishindwa na ameshindwa na atashindwa milele. Hiyo nakupa mimi Dodi. Saizi mvurugano wao ndani ya klabu ya Azam, kuna matabaka ya Azam ya Simba na kuna matabaka ya Yanga kwenye uongozi wa Azam FC. Kuna matabaka ya Simba na kuna matabaka ya Yanga, lakini 100% wanakwambia Yanga ikicheza na Azam, hiyo ni big match nchi, ni bonge moja la mechi. Wako serious kweli kweli kwenda kuitoa makolomeo yao kwa Yanga wavunjani, wametumizia Pacome, wametumizia yao Kwasi. Madhumuni.
Godi bana.
Nisikilize mimi. Kwani hao watu wameumia wapi? Skulu Maguru kaumia wapi? Umenielewa? Walipocheza na Simba mechi ilikuwaje? Hapa pale tatu. Wewe Azam wakupigwa 3-0 na Simba. Simba mbovu miaka hiyo, yani haijawahi kutokea Simba mbovu kama hii. Azam kala chuma 3-0.
Kimiujiza kama yale.
Ebana, hapa ni sehemu ya Nongwa. Hapa ni sehemu ya Nongwa, sehemu ya Majungu. Kutukana hakuna. Nageuza mic kidogo kwa wasikilizaji napo huku nje napo huku napo walopoke kabla sijarudi huku. Ehe, yuko wapi? Mbona sana anakimbia? Kakimbia. Kakimbia. Yuko wapi? Haya, nyinyi mliokopa. Azam afanye vizuri sababu gani? Kwa nini afanye vizuri Azam? Kwa nini Azam afanye vizuri? Njoo hapa, njoo hapa, njoo. Mlete. Haya. Azam FC wana basi la gharama, yani basi la Azam sawa sawa na mabasi ya Yanga yawe 6 na ya Simba yawe 6. We ilizari ile ilizari ile Masidi. Basi la Madrid lile. Basi napunguza mabasi matatu ya Yanga na mabasi matatu ya Simba. Kambi nzuri, wachezaji wazuri na jezi yako, kwa nini amfanye vizuri?
Azam inashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya management yake. Management ya Azam ndio tatizo la Azam kufanya vizuri, kwa sababu Azam ina wachezaji wazuri, ina tajiri anatoa pesa, wachezaji wanalipwa mshahara kwa wakati. Sasa unaposema Azam inashindwa kufanya vizuri na wachezaji ni wazuri na tajiri anatoa hela kwa wakati, basi tatizo lipo katika viongozi.
Viongozi wamefanyaje?
Viongozi hawatekelezi majukumu yao ipasavyo, ndio maana inaenda matokeo yanakuwa vile.
Mbona
kwa sababu ukiangalia Azam mechi anakuja kupoteza Azam, wewe mwenyewe kwa akili yako huwezi kujua hii mechi Azam anaenda kupoteza, na ndio kitu kinakuja kuwafelisha Azam hapo. Tukirudi katika upande wa Simba, Simba management yetu ya Simba ya sasa hivi.
Wewe timu gani? Mmemtukana bure Kisugu. Mmemtukana Kisugu bure. Kaa chini hapo, kaa chini. Kaa chini.
Kuna shughuli hapo. Umesikia kama ni Simba hao? Kuna shughuli hapo. Kuna shughuli hapo. Umesikia kama hao Simba?
Basi haya. Sawa.
Walianzishwa kwa minajili gani? Nilikwambia hapa.
Bana umevuruga. Umetuvuruga.
Kwa nini niogope?
Dodi, naomba nikujibu, naomba nimjibu Kisugu.
Sawa.
Anasema tatizo la Azam ni mashabiki. Labda nikwambie kitu kimoja. Sisi mashabiki wa Azam FC tunatoa nauli na kwenda mkoani.
Kabla hajaendelea taja timu yake, mwenzake kashataja.
Aliyotugawia pesa.
Unaambiwa utaje timu.
Mkoani kuisupport wachezaji.
Kabla hajaendelea taja timu yake, mwenzake tayari.
Tunawashangilia wachezaji, tunawapa hamasa.
Katuvuruga yule.
Ataje timu yake.
Nilikwambia hawa wameanzishwa kwa minajili ya kuiua Yanga.
Mimi namjibu
Tayari yupo pale kajitokeza Simba. Na huyu ataje timu yake.
Sisi mashabiki wa Azam FC tunajitolea.
Kwa nauli zetu tunawafuata wachezaji kwenda kuwasupport.
Wewe Dodi.
Lete hoja kwenye shamba.
Inakuja.
Mimi Azam FC.
Tulia Dodi. Kwanza umeshika mic ya Azam TV.
Ndio.
Channel bora kabisa katika bara la Afrika kwa sasa.
Milioni 56.
Ni watu ambao wamefanya kazi kubwa sana Azam.
Ndio.
Ligi ya Tanzania moja kuwa nafasi ya ubora katika ligi bora barani Afrika. Azam wamechangia kwa 70% kwa ligi. Uwekezaji mkubwa wa Azam waliofanya kwenye football yetu imepelekea leo kuwa na ligi bora kwenye nchi. Kwa hiyo unapokaa mbele ya kamera za Azam TV kuwa makini na kitu ambacho unafanyaje unachokizungumza. Alafu kibaya zaidi, bahati mbaya uliopata, mkononi una mic ya Azam TV, mbele yako kuna mtu anaitwa Kisugu Profesa. Ndio maana nilisema
Katoka amempa mpaka profesa.
Watu wenye matatizo ya akili waongezeka.
Tulieni kidogo. Nilisema tatizo nyinyi. Kwa nini nilisema tatizo nyinyi? Na ndio maana mimi nilikuuliza swali dogo tu. Azam imezaliwa mwaka gani? Wewe mwenyewe ukajibu mwaka 2008. Maana yake 2008 Azam bado haijaja wapi? Duniani. Wewe umri wako zaidi ya miaka 80 ndio umekuja wapi? Duniani. Mimi nilitaka kujua na nataka kujua kutoka kwako. Uliza Munkari, sikiza swali vizuri. Kabla ya Azam haijazaliwa wewe
Manchester City, Uingereza. Mashabiki wale
Tulia. Eh bale. Tupo kwenye majungu, kwenye nongwa na mizengwe ya mpira wa Tanzania. Nimekwambia wewe kazi yako kuchukua utamu, yasiyokuhusu yaache. Sio chukua yanayokuhusu. Hii mizengwe hapa ni mizengwe, majungu na nongwa. Tunaenda break. Tukirudi tunarudi kwenye mjadala wa Simba Sports Club. Je, Simba Sports Club msimu unaokuja ina dalili ya kufanya vizuri? Ndio mada inayokuja. Azam chukua tupa kule. Mada inakuja ya Simba Sports. Ebana, tumerudi tena kwenye nongwa, mizengwe na majungu. Mada ya sasa, je, timu ya Simba Godi unavyoiona ina dalili ya kufanya vizuri mwakani? Maana ninavyojua Yanga Afrika, unajua mnaongeza wachezaji.
Usizungumze Dodi,
Unatoa madini mapema, madini.
Dodi, usizungumze mambo ya usajili sasa hivi.
Najua mnaongeza. Simba wewe unaiona wapi? Ina dalili ya kufanya vizuri mwakani?
Kaka, mimi sina
Miraji utaielezea hiyo kwa mapana, maana wewe ndio mzee wa nondo.
Dodi, sina muda kumpaka chula mafuta kwa mgongo wa chupa. Sina huo muda. Mimi napenda kuambia watu kwenda, ndio maana kuna muda Miraji akizungumza anazungumzia football huwa ananyooka na uhalisia wa mpira anaujua. Huyu sio huyu.
Huyu
Miraji sio Kisugu. Yaani kuna dunduka lakini kuna kolo. Kolo anakuwa kama mshamba mshamba. Lakini sio kwamba aelewi. Anaelewa ila ana ushamba.
Au kwa jina lingine ndio
Ila dunduka ndio huyu aliyooza kaharibika kabisa.
Mashabiki 10 wa Simba unaweza kupata wawili ambao wanaweza kaongea fact. Unaweza kumpata Miraji labda na Mchome.
Labda na Mchome. Hao wengine wote usiwasikilize.
Haya, mnaiona wapi Simba mwakani?
Simba mwakani. Hovyo kwa sababu. Hovyo kwa sababu.
Kwa sababu
unaona Yanga ilipofikia. Yanga wanaongeza quality kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Pale ambapo wameishia robo finali wakadhulumiwa goli na Mamelodi wakaondoka kwa sheria kwenye penalty, mikwaju ya penalty. Hiyo ni sheria ya mbeleni. Lakini wanapoongeza quality wana maana ya kwamba wakidhulumiwa goli moja wapige chuma lingine, wapige chuma lingine mpaka ikubaliwe. Kama ligi kuu Tanzania bara tulikuwa tukidhulumiwa goli tunapiga chuma nyingine, refa anakataa, tunapiga chuma nyingine. Kama game ya Kagera unapiga chuma nne linakubalika moja, tayari unaendelea mbele na pointi zako, unaenda kuchukua ubingwa. Tunataka kuongeza quality kwenye mashindano ya kimataifa, quality zisizopungua tatu, quality ambazo zikiongezwa kimataifa kwa ajili ya kumfunga Mamelodi, goli ambazo akifungwa la kwanza akikataa, anapigwa la pili akatae, apigwe la tatu akubali, aondoke kwenye mashindano. Hiyo quality ikija kufanya kazi kwenye ligi kuu Tanzania bara, Sio hii ya kufungua mechi mbili tena Yanga. Ni unbeaten 49 mpaka 60. Yanga hiyo ya mwakani. Sasa hawa saa hizi hawajajua msimu ujao wanaanza na Mgunda au wanaleta tena Mponjoni.
Kwani tajiri hawana?
Sikilize, kuwa na tajiri sio sababu. Kocha gani ambaye anakuja kwa Simba msimu ujao ambaye ataanza naye msimu, huyo kocha agundue kwamba usajili uliofanyika kipindi kama hiki.
Miraji, sikiliza wanavyoongea watu wa Yanga, wewe ndio wa kurekebisha.
Tena akaya nasi Dodi.
Simba ya mwaka ya msimu ujao.
Sasa hivi hawa walitakiwa wawe na maamuzi huu msimu unaoisha. So wamebakiza mechi tatu za kumalizia kabla hawajamleta Mgunda, walitakiwa wamlete kocha ambaye wataanza naye msimu. Huyo kocha aangalie wachezaji sasa hivi anaowatumia ambao hawafai, awaondoe, wanaomfaa akasajili. Sasa mpaka sasa hivi kocha hawajampata ambaye ataanza naye msimu. Huyo Mgunda ameleta, yani Mgunda ni yule ambaye analetwa kwenye matatizo. Matatizo yakiwa hakuna, Yani kwenye matatizo.
yani nyama ya nyongeza.
Nyama
ya nyongeza unaweza ukapewa buchani au usipewe.
Sasa wewe huyo kocha, ukileta kocha mzungu unamchukua Mgunda unampeleka timu ya wanawake Simba Queens.
inategemea na
Yaani unamchukua Mgunda unampeleka Simba
Godi, tulia. Haya. Hebu Simba
nimalizie na swali.
Samahani kidogo. Samahani kidogo.
Subiri nijazie kwanza. Utajibu yote kwa pamoja.
Mwache achagie.
Mimi nataka niwaulize au Miraji na Kisugu.
Sawa.
Swali tu hili la kizushi.
Maswali yenu.
Mechi ya Simba na Azam FC ilionekana ndio Mgunda kafanya jambo zuri sana, mashabiki wa Simba wakawa wanafurahia. Nataka nimuulize Kisugu na Miraji, ukiondoa Azam FC kwenye kikosi chao, watutajie mchezaji yoyote wa Simba ambaye anaweza kuingia kwenye kile kikosi, atakayeingia kikosi cha kwanza cha Yanga Africa katika kile kikosi ambacho kimemfunga Azam goli 3.
Wanataka jibu Kisugu, Miraji?
Yeyote ajibu.
Mbona Dodi umeinama hivyo?
Ah, mimi sihusiki tena, watajibu wenyewe. Swali sio langu.
Kitu kimoja. Mimi nimemuelewa ndugu yangu. Swali lilouliza. Lakini mimi nataka swali hilo niulize Gamondi kwa sababu hii moja. Mkude mchezaji wa timu gani sasa hivi?
Wa Yanga.
Wa Yanga eh? Kuna baadhi ya mechi anza.
Kuna mechi ameanza.
Anaanza eh? Hivi unataka kuamini kabisa, si ndio? Kuna baadhi ya mechi ya Yanga Ayubu hawezi kuanza.
Ayubu nani?
Ayubu nani?
Amweke Didi Yanga.
Ayubu Yanga, Ayubu nani?
Ayubu wa Simba.
Ayubu yupi kwanza? Golikipa Ayubu.
Anze wapi?
Labda Yanga.
Yaani
Unajua sibi nikwambia kitu kimoja Dodi, kuna kipindi tunatakiwa tuongee mpira.
Sawa.
Mimi unatakiwa unitajie ukubwa wa mechi.
Ndio.
Usinitajie eti kwa mchezaji gani wa Simba hawezi kuanza pale. Hivyo unavyofikiri kiwango cha Mzize, si ndio? Unaweza kumfananisha na mchezaji, unaweza kumfananisha labda na nani pale Simba? Labda na hata Fredi, kwa sababu tuseme subiri basi.
Fredi
Wewe umeongea. Wewe umeongea.
Mwacha ataje.
Wewe umeongea.
Mwacha ataje.
Fredi.
Unamfanyisha nani?
Mzize na Chasambi wewe unachukua nani? Mimi sina kuuliza. Subiri.
Gani huyu nyinyi?
Subiri. Unajua unaposema sikiliza, unaposema kile kikosi cha Simba.
Hebu acheni Miraji basi yake madini.
Unaposema kile kikosi cha Simba, hakuna mchezaji yoyote anaweza kuanza kwenye kikosi cha Yanga. Wakati sisi Mkude tumemwacha free na Yanga kaenda kuanza mchezo mkubwa duniani.
Kutengenezwa.
Wewe umeshindana naye.
Mkude amekuja kutengenezwa.
Sasa hapo Mkude hujamwacha. Hapo Mkude hujamwacha. Hapo unamwacha Kisugu. Mkude
kapoa free. Subiri. Kaenda kucheza michezo hii. Sikiliza. Kamkuta Fred nani yule? Yule nani yule? Subiri, alitoka Kagera anacheza namba 6 nani yule? Saadi Mauya.
Saadi Mauya.
Hayupo injury. Kamkuta Shwaboy. Hayupo injury. Kaenda kuanza yeye mechi na Mamelodi.
Mkude kaachwa hajaachwa.
Nisikilize.
Bwana huyu hoja anatakiwa ajibu ile ya kocha. Hana kocha mpaka Watafanyaje vizuri?
Nisikilize.
Samahani kidogo. Frank hapa. Kwanza Dodi. Katika siku mimi nahisi leo umenitendea haki 70% leo umenitendea haki. Kidogo umeniletea mtu ambaye au watu kidogo wa Dar es Salaam Africa sinaweza kuzungumza nao. So kitia change mlukaluka hivi. Maiki anataka kuchukua kama biskuti.
Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu.
Tulia Kisugu aongee.
Frank, Godi, dada yangu hapa nani Watu Yanga.
Watu Yanga.
Watu wa mpira kidogo akina Twalibu wanaweza kuzungumza.
Frenki kauliza swali hapa. Mchezaji gani wa Simba anaweza kuingia kikosi kwa Yanga? Hilo si ndio swali?
Ndio.
Frenki, nataka nimwambie mchezaji acheze kwa sababu 11 kutumia uwanjani. Kitaalamu kuna kitu kinaitwa game plan. Kitaalamu kuna kitu kinaitwa game plan.
Mfumo.
Mwalimu kabla hajakwenda kwenye mechi kuna kitu anatengeneza game plan kutokana na mtu ambaye anakwenda kushindana naye yukoje. Akishagundua aina watu wanakwenda kushindana nao, na yeye ndio maana anakwenda kuandaa kikosi chake.
Dodi, Kisugu, kwanza samani. Dodi, tunaelewa muda umebaki mchache sana. Dodi, muda umebaki mchache sana. Lakini tumepokea maoni ya Watanzania wengi sana. Jana stories zilikuwa kubwa sana katika media tofauti tofauti. Sisi kabla ya kuondoka hapa kufunga kipindi, naomba umuulize Kisugu, hati ya shamba alokuahidi iko wapi?
Ah, kweli.
Najibu hilo. Hilo nitajibu. Hilo nitajibu.
Unajua hati ya shamba iko wapi?
Unajua kwa Unajua kwa nini
Shamba, goli shamba langu. Huyu kanaidi shamba na usimsikia. Sasa kwa mumbani Frenki.
Huyu leo tunaye.
Ehe.
Wewe ndio umesema mpaka umegombana na mkeo.
Mke wangu ananiambia umepewa shamba la Kisugu. Umeliuza.
Dodi. Leo kwa mara ya kwanza. Mbele yako kwa mara ya kwanza nasema. Namkataa Dosa si mwanafunzi wangu.
Kwani wewe mwanafunzi wako?
Kwa sababu alifuatilii mwalimu wake. Nendeni kwenye peji yangu Mikoi Kisugu ya Instagram. Nimejibu na nimesema nimekaa na familia yangu. Dodi apange muda wa kwenda kuchukua mali zake.
Tunaondoka mguu kwa mguu. Mguu kwa mguu. Atoe.
Dodi. Hii inaonyesha kuna watu tunawapa nafasi ya kuzungumza michezo, sio wana michezo.
Ndio.
Laiti kama angekuwa mwana michezo asingeuliza hili wakati mimi tayari nimeshalitoa majibu.
Labda hajapita kwenye page yako, labda hajapita.
Sasa kama mwana michezo anashindwa kupitia Kwanza
peke yake, nataka niongee. Subiri basi kidogo, dakika moja.
Kuna lisaa lingine lizima.
Dodi, wewe Dodi, wewe Dodi. Wewe ulikabidhiwa mashamba, uliahidiwa mashamba kwenye kamera za nani?
Za Azam TV.
Basi ukienda kukabidhiwa mashamba uende na kamera za Azam.
Simba mwenzio.
Na unipe kule
Ili mradi wale watu ambao wanakumbushia waamini kama kweli umepewa.
na familia Nakwenda na Azam TV. Nimekubaliana na familia, nakupa eka 4, ndani lake ina minazi, ndani yake ina mikorosho, ndani yake ina mipapai. Na bahati nzuri upande wa chini wa bondeni kuna mipilipili manga. Unajua mipilipili manga?
Dodi hilo shamba liwe na hati.
Dodi, usilete ujamaa kwenye eneo hili.
Bwana wewe.
Ile eneo halihitaji ujamaa.
Eh bana.
Unajua ameapa huyu.
Eh bana. Eh bana, kwa leo hakuna mtu atakayebisha hapa kwamba Engineer Hersi
Perez.
Maana kabisa.
Inabidi watu viongozi wote wamuige nani?
Perez.
Au sio? Na Kisugu nafikiri anatakiwa apigie makofi Yanga kwa kuwa amebingwa. Kisugu, makofi kwa Yanga.
Sasa wewe umekubalije kutoa? Wewe umekubalije kutoa ubingwa?
Sipigi makofi.
Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi.
Miraji.
Kashajulikana.
Miraji.
Kashajulikana timu yake. Timu yake ushajulikana.